Jamani, makubwa haya, ule uyuda wa kwake Esma Platnumz, Esma Khan, dada wa damu wa Diamond Platnumz ambaye huwa haishiwi vibweka na mara kadhaa amekuwa akitajwa kama Yuda, umezidi kushika hatamu. Kwa mara nyingine tena ameweza kutajwa kama Yuda baada ya yeye kwenda kucomment kwenye moja ya picha ambazo ameziposti mume wa kwake Queen Darlin, ambaye pia tunafahamu ni dada wa kwake Diamond Platnumz kwa upande wa baba yake. Esma Platnumz ni dada wa Diamond Platnumz kwa upande wa mama yake. So wote hawa ni dada zake Diamond Platnumz na kila mtu amekuwa na karakta ya tofauti sana. Na tunafahamu Queen Darlin aliolewa na Isiaki Mtoro, mwanaume ambaye alimuoa kama mke wa pili baada ya tetesi kusambaa kwamba mkewe wa kwanza alikuwa hapati mtoto na Queen Darlin akawa amepata ujauzito wa huyu jamaa, so ikabidi aolewe mke wa pili. Of course Queen Darlin amekuwa akimtumia sana mwanaume huyu na amekuwa akijitapa naye sometime kudeka kwa wazi wazi kabisa na kuwafanya watu wazungumze vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu yeye Queen Darlin na mumewe Isiaka Mtoro, lakini pia mke mwingine wa Isiaka Mtoro ambaye anakwenda kwa jina la Sabla. Bwana Isiaka Mtoro kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha yake yeye akiwa na mkewe wa kwanza kabisa Sabla. Aliweza pia kuiambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema Ijumaa Karim, Ramadhani Mubarak, Ijumaa inakuja, sikukuu inakuja, kuna mzigo mpya dukani. Alafu akamtagi Sabla Mami the Blandi, hilo ndo jina analotumia Sabla mkewe wa kwanza Isiaka Mtoro. Alafu pia akasema karibuni sana, don't give up, no respect, no love. Yes, ni maneno matamu sana hayo kumsifu mkewe na kumpromoti mkewe kwa kazi ambazo ameendelea kuzifanya. Esma Platnumz kashuka pale kwenye comment section na kusema awe shoga yangu mke mwenzangu. Alivyosema hilo neno, mashabiki wengi wakacheka kinoma sana, huku wakisema Esma Platnumz kashindikana kwa uyuda, yani anamiudia mpaka dada yake Queen Darlin, uyuda wa kiwango cha lami huo. Kuna wengine wakasema Esma shikamoo kwa unayoyafanya, hakika unastahili kuitwa Yuda. Maneno hayo ya wadau mbalimbali kwenye ile comment section. Kuna mwingine bwana akamwambia yani unakuwa Yuda mpaka kwa dada yako mwenyewe. Kweli kweli, yakawa ni maneno mengi sana kwa social media yakimhusu Esma Platnumz kuendelea kuwa Yuda hadi kwa dada yake mwenyewe kabisa. Lakini bwana, kwenye posti nyingine Isiaka Mtoro aliweza pia kumposti Queen Darlin na kuweza kuandika kwamba fanya kazi wakati wao wamelala, jifunze wakati wao wanasherekea, na unaambiwa jaribu kutunza ama kusevu kitu chochote kile wakati wenzako wanatumia sana. Akwambia ishi kama vile wanavyoota. Alafu akamtagi Queen Darlin na kusema yule ni my queen, yani malikia wake. Akasema ile ni TBT throwback. Akasema pia don't give up, no respect, no love. Hizo ni hashtag ambazo amekuwa akizitumia sana kwenye posti zake. Queen Darlin alishuka pale kwenye comment section na kusema my husband wa kwangu mimi peke yangu Isiaka Mtoro wangu. Mashabiki bwana wakaanza kumvaa Queen Darlin kwa kumwambia unamuita wa kwako peke yako, hujui kama mmeolewa wawili, mbona wewe mwanamke unagubu sana? Ndio maana hata dada yako Esma Platnumz anakusaliti kwa sababu unagubu kama lote. Maneno ya wadau hayo kuhusiana na kile ambacho alikisema Esma Platnumz wakakirileti na hicho ambacho amekifanya Queen Darlin, huku wengine wakimsifu Isiaka Mtoro kwa kuto kuweka madaraja kati ya wake zake wawili na kuendelea kuwaposti wote. Na inasemekana baada ya Queen Darlin kushika ujauzito kwa mara nyingine, tuwakumbushe tu Queen Darlin wakati anaolewa alikuwa na ujauzito ambao ulitoka na stories zikawa nyingi kwenye mitandao ya kijamii, lakini baadaye ikasemekana Queen Darlin ameshika ujauzito kwa mara nyingine tena. Na Mungu alivyokuwa wa ajabu bwana, wakati Queen Darlin analialia kimimba kinamsumbua kutapika hapa na pale, Sabla pia akatunukiwa na Mwenyezi Mungu Mtoto na yeye akawa na kibendi. So Isiaka Mtoro akawa na wakati mgumu hivi, huku mke mkubwa ana ujauzito, mke mdogo pia ana ujauzito, na wote wanahitaji care na respect kutoka kwake. Ndio maana pia ikabidi abalance mapenzi kwa mke wa kwanza na wa pili, ili asiwepo yule ambaye anaona hapendwi. Ndio maana hivi sasa wengi wanasema anawaposti wake zake mara nyingi sana, tofauti na mwanzo wakati anamuoa Queen Darlin, mara kadhaa alikuwa akimposti sana Queen Darlin na kuambulia matusi kutoka kwa mashabiki wakimwambia amejisahau sana baada ya kutoka kimapenzi na star Queen Darlin na kumsahau mke ambaye alitoka naye kwenye shida kama zote. Of course pia tulikuwa tunamuona vile Sabra alivyokuwa akirusha mashedi na madongo kama yote kwenda kwake bibie Queen Darlin, na huku Queen Darlin pia akijibu mashambulizi kwa hapa na pale. So vijembe vilienda hapa na pale, na ikasemekana familia ya Isiaka Mtoro haimtaki kumsikia Queen Darlin na wapo upande wa Sabra, na wameendelea kumpenda, kumthamini na kumpa mashavu kama yote Sabra Mami Zeblandi, ambaye wao ndo wanamtambua kama mke halali wa mzee wa mtu mzima Isiaka Mtoro. Lakini ndo hivyo, wote wamebarikiwa kupata watoto na wote ni wana expect watoto. Kwa hiyo Isiaka Mtoro amesubiri watoto kwa muda mrefu na ameweza kuwapata kwa mpigo dabodabo. Mambo ni mazuri, tunasubiria tu wakati ufike watoto wazaliwe, alafu vitu vizidi kuwa bulbul. Yes, vitu vingi sana vinaendelea kusema kuhusiana na vitu vyote hivi ambavyo vinaendelea, lakini pia Isiaka ameendelea kushow love kwa mkewe wa kwanza, tofauti na ambavyo alikuwa akiwa hampi airtime sana mwanzo. Kwenye posti nyingine pia aliweza kumposti mkewe na kukumbushia vile ambavyo wametoka mbali kwa kumwambia miaka inasonga mno mke wangu, nikisema niandike tuliyoyapitia nitakuwa simalizi. Happy anniversary my wife, thanks for your love. Hapo ilikuwa ni kukumbusha anniversary yao, miaka ambavyo imezidi kusonga wakiwa pamoja, na vile mke wake ambavyo hajamkatia tamaa, pamoja na ups and downs zote ambazo wamezipitia. Mwanamke ameendelea kuuma msimamo na kupambania penzi lake na Isiaka. So Queen Darlin naye anavuta nkuvute huku huku pia akiendelea kutafuta namna ya kuendelea kuwa the best wife kwa mumewe Isiaka Mtoro. Mara kadhaa kuna pre video ambazo zinakuwa zinavuja vile ambavyo Queen Darlin anadeka na kumdekeza mumewe, huku wengi wakisema Queen Darlin hawakuwahi kujua kama angekuwa very romantic kama ambavyo amekuwa kipindi hiki ambacho ameolewa, kwa sababu Queen Darlin alikuwa anaonekana ni tomboy fulani hivi, mwanamke yani ambaye ni mgumu hivi, haingiliki kirahisi, na wengi waliamini asingeweza kuwa na mahusiano kizembezembe. Unfortunately, watu walivyovijaji havijawa kama vile ambavyo walitegemea, na Queen Darlin amebadilika na kuwa mwanamke fulani hivi wa nguvu sana na ambaye amewaacha watu wengi hoi bin tabani kwa maisha fulani hivi ya kitofauti sana ambayo ameanza kuishi na kuwaacha watu midomo wazi. Na of course Esma Platnumz ndo wifi huyo, na ameanza kuyudi huku na huku huku na kule katika kuhakikisha anaendelea kusababisha mambo yake yanazidi kuwa mazuri. Na of course watu wamezidi kusema lile jina la Uyuda halikuenda kwake kimakosa, kwa sababu analitendea haki haswa na kila anachokifanya kinakuwa vile ambavyo wao wanatarajia, yani ule Uyuda unashika hatamu na kusababisha watu waamini kabisa kwamba ule Uyuda haujawa kimakosa kwake. Esma kiufupi amewaacha watu wengi hoi binta abani, hawajaamini kama ule unafiki wake huwa ni kwa mawifi zake tu, kwa sababu wengi waliamini kwamba unafiki wa kwake Esma utaishia kwa mawifi zake tu. Sasa baada ya kuonekana tena anawanafikia mpaka dada zake mwenyewe, watu wamechoka na kusema kweli hiyo ndo maana harisi ya kuwa Yuda, huku huko kule huko, nyuma upo mbele upo. Katengeneza headline sana watu, na wengi wakaanza pia kumchamba kwa kusema eti ndo maana pia mahusiano yake yanakuwaga yanapitia ups and down za kutosha tu kwa sababu ya ule Uyuda ambao yupo nao, ambao unawafanya watu wengi sana washindwe kumwelewa kwamba Esma ni mtu wa aina gani. Kawaacha hoi watu wengi sana baada ya kauli yake ya kuanza kujipendekeza kwa mke mkubwa wa kwake Isiaka Mtoro, ambaye ni mke ni mume wa kwake Queen Darlin ambaye pia ni dada wa kwake Diamond Platnumz, na wengi waliamini kwa namna yoyote ile Esma Platnumz alitakiwa kuwa upande wa kwake Queen Darlin kwa sababu huyo ndo ndugu yake. Kuwa upande wa Sabla ndo kumewafanya wengi waamini kwamba kuna tatizo, na ndo maana Esma Platnumz ameamua kuwa Yuda kwa upande wa dada yake. Vitu vingi sana watu wanavisema kuhusiana na hii issue, vingi vipo na vinaendelea kuja kama kawaida kama dawa. Labda nikusihi uendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kupatiwa update mara tu tutakapokuletea video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Ulikuwa na mimi Ledzila mwanzo mwisho. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri.